Kwa nini unachukiwa? Umewahi kujiuliza hilo kwa dhati? Kwa nini jina lako linatajwa hata ukiwa haupo? Kwa nini uwepo wako unawafanya wengine wasijisikie huru? Ukweli ni huu. Wengi hawakuchukii kwa sababu umewakosea. Wanachukia kwa sababu ya kile ulichokibeba ndani yako. Kuna kitu ndani yako kinachong'aa. Kuna kitu ndani yako kinachosema, nimeumbwa kufanya makubwa. Mafanikio yako yanawakumbusha ndoto zao walizoacha njiani. Ujasiri wako unawakumbusha uoga waliouchagua. Nidhamu yako inawakumbusha uzembe wao. Wewe ni kioo kinachoonyesha mapungufu yao, na si kila mtu ana ujasiri wa kujitazama kwenye kioo hicho. Wanakuchukia kwa sababu unaona mbali kuliko wao. Ndoto zako ni kubwa, maono yako yanavuka mipaka. Unaanguka, unasimama tena, unajaribu tena, na hiyo peke yake inawaumiza kimya kimya. Wivu wao ni ishara kwamba kuna kitu ndani yako wanakitamani. Chuki yao ni uthibitisho kwamba una thamani. Maneno yao ni kelele tu kutoka kwa watu wanaoumia ndani kwa ndani. Watakuambia unajiona, watakuambia umebadilika, watakuambia unajifanya bora, lakini ukweli ni huu: haujajiona, umejitambua. Haujabadilika vibaya, umekua. Haujajifanya bora, umeamua kutokutumia maisha yako vibaya. Usijifiche kwa sababu una uwezo. Usipunguze mwanga wako ili wengine wajisikie vizuri. Usikubali kuishi maisha ya kawaida wakati unajua ndani yako kuna nguvu ya kufanya yasiyo ya kawaida. Kumbuka, mtu anayechukiwa sana mara nyingi ndiye anayesonga mbele. Mtu anayezungumziwa kila kona ndiye anayefanya kitu tofauti. Na mtu anayevutia wivu ndiye anayebeba kitu kikubwa ambacho dunia bado haijakiona kikitimia. Endelea kusimama, endelea kupigana, endelea kuota, endelea kufanya kazi kimya kimya, kwa sababu siku moja yale wanayoyazungumza kwa kejeli watayashuhudia kwa mshangao. Na unapokutana na chuki, usijibu kwa chuki. Jibu kwa mafanikio, jibu kwa tabasamu, jibu kwa kuendelea mbele, maana kila hatua unayopiga mbele ni ushindi juu ya maneno yao. Na juu ya yote, mtangulize Mungu katika kila kitu. Mpe chuki zao, mpe wivu wao, mpe maneno yao, mpe mipango yao yote. Maana yeye anaona wanachofanya gizani, anasikia wanachosema kwa siri, na anaujua moyo wako. Mungu atakulinda, atakupigania, atakuinua mahali ambapo hakuna mtu atakayepinga. Na siku moja, wale waliokuchukia watakuona ukiwa juu, si kwa sababu ulipiga vita, bali kwa sababu ulimtanguliza Mungu mbele ya kila kitu. Tembea na Mungu, endelea kung'aa, maana hakuna chuki itakayoweza kuzima kile ambacho Mungu ameweka ndani yako.